Ya William Samoei Ruto hapo jana iliweza kutangaza ya kwamba siku ya leo ndio itakuwa inamwapisha Kithure Kindiki ambaye aliweza kuteuliwa na William Samoei Ruto baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment. Na William Samoei Ruto alikuwa anangoja uamuzi kutoka pale mahakamani ndiposa aendelee na shughuli ya kumwapisha Kithure Kindiki na aingie rasmi kwenye ile ofisi ya naibu wa rais ambayo ilikuwa inashikiliwa na Rigathi Gachagua. Na tayari mtazamaji wangu, maandalizi yalianza hapo jana kwa ajili ya hii shughuli ya kumwapisha Kithure Kindiki, na tayari William Samoei Ruto naye amerudi, yuko hapa nchini Kenya, ambapo anatarajiwa kufika hapa KICC siku ya leo, ambapo ndio hii shughuli ya kumwapisha Kithure Kindiki itakuwa inafanyika. Na Wakenya tayari wameanza kufurika hapa KICC ili kushuhudia vile ambavyo William Samoei Ruto atakuwa anamwapisha huyu Kithure Kindiki. Na Wakenya hawafurahishwi na vile ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo alipigania kuliko vile ambavyo Kithure Kindiki ameipigania sasa hivi. Kindiki hakumkampenia William Samoei Ruto kama vile ambavyo Rigathi Gachagua alimkampenia, na ni usaliti mkubwa kwa William Samoei Ruto vile ambavyo amemfanyia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alisimama na William Samoei Ruto kiwango ya kwamba alikuwa anawatusi viongozi wengine kutoka pale Mlima Kenya. Hiyo yote kwa ajili alikuwa anamdefend huyu Rigathi, kwa ajili alikuwa anamdefend huyu William Samoei Ruto ambaye tayari ndio anasukuma Rigathi Gachagua aweze kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua mpaka ikafikia pale mahakamani na yale maamuzi ambayo yamekuwa yakitolewa pale mahakamani. Ni jambo ambalo Wakenya wengi hawakuwa wanafikiria kwamba mahakama pia nayo inaenda kulalia upande wa William Samoei Ruto ama upande wa serikali. Na hapo jana mahakama ndio iliweza kutoa ile conservatory order ambayo ilikuwa imeweka hapo mbeleni kumzuia Kithure Kindiki asije akaapishwa, lakini tayari mahakama hapo jana iliweza kumpea William Samoei Ruto ruhusa ili aendelee na kumwapisha Kithure Kindiki ndiposa aweze kuingia kwenye ile ofisi ya Rigathi Gachagua. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kutazama ujumbe kutoka kwa wananchi ambao hawajafurahishwa kabisa na kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua, na kama wale wabunge ambao waliwachagua wangesikiza vile ambavyo ground ilikuwa inasema, hawangeweza kupiga kura kumimpeach na kumng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwanza hebu weza kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Fanya mururugano ama nini, lakini hakuna kitu tutafanya.
Kabisa.
Hata ufikiria utatuua, hakuna kitu utatuua.
Tumetulia kabisa. Eni egwa.
Tutavumilia hivyo mpaka 2027.
Yes. Yeah.
Hivyo umefanya, Kindiki ni wetu hata sisi pia, na tutavumilia. Na huyo Kindiki atakuwa nyuma ya Gachagua 2027.
Kabisa.
Utajua Kikuyu ni werevu kuliko hao wengine unafikiria.
By the power.
Hao watu umepea pesa, endelea kuwapea, kuwahonga, lakini utawahonga mpaka 2027. Hakuna kitu kama hicho. Endelea hivyo hivyo tu. Rigathi, kuja hapa uongee na watu wako, ukule mzuri, ungojee 2027 na Mungu atakuweka hapo mpaka mwisho.
Asiwe na hofu. Jina naitwa Eunice Dalo. Mimi ni mfanyaji kazi wa hapa Karatina. Tumekasirika sana juu ya kuondolewa kwa mheshimiwa wetu Rigathi Gachagua. Tunamjua na tunamtambua. Yeye amefanya kazi hapa na ndiposa tulimpatia President Ruto waende na yeye. President Ruto alikuja hapa akatuambia tumpatie huyu kijana waende wafanye kazi na yeye, na tukampatia. Saa hii amemwacha, sijui kwa nini amemtega, na yeye ni mfanyikazi. Asituambie ati Rigathi ako na ukabila, hana ukabila hata kidogo. Yeye anasimama na Kenya mzima na anapenda watu wote. Hiyo makesi wamemwekelea hatuyatabui hata kidogo, hata nini hatuyatabui. Huyo kinini, huyo Kindiki amewekwa hapo, ajue yeye ako nyuma ya nini ya president, na ni vile ananyenyekea chini ya president. Hata yeye ndani ya moyo wake hafurahi.
Yule ni mwenzake ameondolewa kwa kiti akalie kwa hiyo kiti, na hiyo kiti sio chake. Kiti chake ni ya CS. Wacha akalie kitako, waachane na kiti ya Rigathi. Juu amefanyia kazi, amefanya mali yake, ametoa mali yake, amejitolea kwa mwili, alituacha sisi na tukamwacha. Tutulia sana hapa sokoni tukiambiwa tumpatie nini president aende na yeye. Tumekasirika sana juu ya kuondoa hiyo Rigathi wetu, na ana kesi, na ni kesi ya bure ya kuwekelewa. Kusimama na watu wa Mount Kenya si kumaanisha ati ni ukabila. Hiyo sio ukabila amefanya, alikuwa anasimama na watu wao. Juu lazima hata president wetu anaangalia huyo nini, anaangalia kwao Kalenjin, yeye ni Mkalenjin, hawezi acha Wakalenjin wao. Ni sawa, lakini anasimama na kila mtu Kenya mzima. Rigathi hana ubaguzi, tunamjua amekaa na Moi akiwa DO, na alikuwa ni Mkikuyu, na alikuwa anafanya kazi na nini na Moi, na alikuwa DO, hakuwa na ubaguzi. Wale walikuwa wanampelekea kesi ya UDO, alikuwa anafanya, anatatua yote na anasimama na kila mmoja. Kwa hivyo tuko na hasira sana, hata watoto wetu.
Lakini tumeshindwa, maana deputy president ameondolewa kwa kiti chake. Tunashindwa ni sheria gani wamefuata, maana sheria huwa inafuatwa kila wakati, lakini tunaona hawajafuata sheria, maana walikuwa wanasema watafuata sheria na sheria hawajaifuata. Deputy siku ya jana alituambia tukiwa kwa mazishi tuvumilie, kuna kitu anajua itatendeka, lakini hatukuwa tunajua ni kuondolewa ataondolewa. Lakini hata kama ameondolewa, tuko na imani lakini tunashindwa hii serikali tutakuwa naye na imani, maana president kuna wakati alikuwa amesema hatafanya mtu kama vile alifanywa. Sasa amemfanya na mwaka wa pili. Tunashindwa kama deputy president anaondolewa kwa kiti, na sisi wana Kenya tutakuwa wapi? Hata ukinipeleka kotini tutakuwa wapi? Maana kunaonekana ni kama pesa inatumika, sio sheria ya Kenya inatumika. Na pesa ikitumika, mtu mwenye ambaye hana pesa atatumia nini? Si ni panga tu. Lakini Mungu atatulinda.
Jina naitwa Pileto wa Moyo Ndegwa, na ile mambo ilitendeka saa hii au masaa hiyo ilipita, hatukufurahia hata dakika moja, juu walifanya na wakasema juu ya pesa ile.
Kumbuka mtazamaji, wakati wananchi walihusishwa waweze kutoa maoni yao kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua, walikuwa wanasema ya kwamba kama Rigathi Gachagua atatolewa, basi hata William Samoei Ruto mwenyewe anastahili kutolewa. Kama kuna mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiyafanya, mambo ambayo yanawashinikiza wabunge waweze kumfanyia impeachment, basi pia William Samoei Ruto amekuwa akifanya hayo mambo. Kama ni mambo ya corruption, pia William Samoei Ruto amekuwa akijihusisha na mambo ya corruption. Kama ni mambo ya uongozi mbaya, pia William Samoei Ruto amekuwa yeye ndio kiongozi ambaye anaongoza vibaya hata kuliko Rigathi Gachagua. Kwa hivyo wananchi hawakuona sababu ya Rigathi Gachagua kung'atuliwa akiwa peke yake na William Samoei Ruto aweze kurudi. Lakini kwa sababu ni uamuzi ambao ulikuwa unafanywa na wabunge peke yake, walipendelea Rigathi Gachagua ang'atuliwe akiwa peke yake na William Samoei Ruto aweze kurudi. Na nimekuambia mtazamaji wangu, tayari kuna kitu ambacho wananchi wameweza kujifunza kabla ya kuingia pale mwaka wa 2027 kutafuta rais ambaye atawaongoza. Watakuwa na hekima ya kujua ya kwamba William Samoei Ruto hafai na hastahili kurudi kwenye ile nafasi tena, kwa sababu ya vile ambavyo ameonyeshana yeye ni msaliti na hawezi akaongoza na mtu ambaye anatofautiana na zile ajenda zake, ama mtu ambaye anasupport wananchi waweze kufanyiwa maendeleo, mtu ambaye anapinga zile abductions ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya, mtu ambaye anapinga kuuzwa kwa Jomo Kenyatta International Airport. Kwa hivyo kwa kifupi, mtazamaji wangu, ili jambo la kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua halijaweza kuwafurahisha Wakenya na haswa wananchi kutoka kule Mlima Kenya ambako ndio Rigathi Gachagua anatoka. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa KICC siku ya leo, ambapo shughuli ya kumwapisha Kithure Kindiki itakuwa inafanyika. Na mtazamaji, kabla sijatamatisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare, comment, ndipo ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.